Ni furaha kubwa kwetu kama kanisa la Moyo Safi wa Mama Bikira Maria hapa Unga Limited, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, kushuhudia ndoa hii ya kijana Brian Ovin Mushi ambaye yeye ni Mtanzania na Sarah Joshua ambaye ni Mnigeria. Tunafurahi kwa sababu hao walikutana masomoni Marekani, wakapendana na hawakutaka kudanganyana. Walishirikisha ndoto yao ya kutaka kuwa pamoja kama mume na mke kwa wazazi wao, na wazazi wakaridhia baada ya kufuata taratibu zote. Walifunga ndoa ya kiserikali kwanza kule Nigeria, lakini vile vile kwa sababu hawa ni Wapentekoste walifunga pia ndoa katika kanisa la Pentekoste, lakini walifungia Dubai. Lakini ili sasa huyu Brian aendelee kuwa Mkatoliki na apate mastahiki yote ya Ukatoliki, ilibidi sasa sisi wafunge ndoa ndani ya kanisa Katoliki. Hii ndoa walioifunga tunaita ndoa ya mseto, yaani kila mmoja anabaki na imani yake, lakini katika kuishi kwao watoto wote watakaowapata, maana wamesaini zile karatasi, watakuwa Wakatoliki. Ndio taratibu zetu, na kwa sababu nimewafundisha vya kutosha, ninaamini siku moja huenda katika kukaa kwao uwezekano ni wa Sara kuja kuwa Mkatoliki, lakini hiyo siwezi kuisemea sana, ila dalili tumeziona kadiri ya jinsi walivyokuwa wanafuatilia. Ninachoweza kusema ni kwamba kama niligusia kidogo sana kwenye mahubiri kwamba muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, ambaye sasa ni mtumishi wa Mungu, alitamani sana kutuunganisha Watanzania na imekuwa hivi. Alivunja vikwazo mbalimbali vya kututenganisha, kimojawapo ikiwa ni lugha, na ndio maana tuna lugha moja ya taifa. Alivunja umajimbo na umahali kutokana na vile vyuo, mashule sekondari, JKT unahamishwa huku na kule, unajikuta Mchaga tayari umeshaoa Mngoni, Mngoni kishaoa Msukuma, Msukuma. No, na ndivyo alichokitaka pia kwamba na Afrika ifike siku moja tuungane. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatufanya watu tukawa pamoja tukaunganika. Sasa masomo ni kitu kimoja wapo, jeshi ni kitu kimoja wapo, kazi ni kitu kimoja wapo, lakini sisi kama kanisa, jambo kama hili la maisha ya ndoa, huyu Mtanzania ameoa Mnigeria, kama yule mama yake Sara alivyosema, anasema ni mara yake ya kwanza kuja Tanzania na amejua sasa akija Tanzania ana nyumbani pa kufikia, kwa sababu amejisikia ni nyumbani. Kwa hiyo kwetu sisi tunataka tueleze tu vijana, haufungwi na utaifa, haufungwi na ukabila, haufungwi na mahali, ili mradi ufuate taratibu na mila na desturi zilizo njema za jamii na za kikanisa. Unaweza ukamuoa yoyote yule, Mmarekani, Mrasha, Mjerumani, Muitaliano, Msouth Africa, yoyote yule unaweza ukamuoa, kama ambavyo leo Brian ameonyesha.
Mimi naitwa Victor, ni baba mdogo wa Brian. Tumefurahi kuona kijana wetu ameingia kwenye ndoa ambayo tumeishuhudia wenyewe na Watanzania wote, nadhani hata vyombo vya habari vitakuwa vimeshuhudia kwa Mtanzania kumwoa mtoto wa Kinigeria, na tunafurahi kwa sababu taifa linakuwa ni moja. Mimi nilishiriki ambayo walioenda kufunga ndoa Dubai, na ile nilikuwa ni ya kiserikali kwa sababu binti mwenyewe yeye ni mwanasheria. Kwa hiyo alitaka wafunge ndoa kule ya kiserikali, na huku imekuja kufanyika huku ni ndoa ya kanisa la Katoliki ambao sisi ni Wakatoliki. Tumefurahi kuona hivyo. Vijana wetu wanaishi Tanzania hapa Arusha, na walikutana na Sera Marekani. Brian ni mfanyabiashara, yuko na biashara nyingi ambao biashara pia inayotambulika ni ya kitalii.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Sed Pineapple?
Unashangaa hiyo sio sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisi kali wanaikubali.
Aha, oh, Sed Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile Ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali. Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.